Wanajitambua nini ambacho wanatakiwa kufanya, si kwa mikataba tu ya kazi, lakini pia na thawabu ambazo Mwenyezi Mungu anaendelea kuwapa. Ni kazi kubwa sana kukaa na hawa watoto na kuwasaidia. Lakini pia niwashukuru lakini vile vile na wazazi ambao wameona kuna haja ya kuwapeleka watoto wao NUSRA, kwa sababu hii ni taasisi binafsi inajiendesha pia kupitia michango ya ada. Kwa usipokuwa na wanafunzi wa kutosha, kuiendesha shule itakuwa tatizo. Kwa hiyo tuwashukuru wazazi na wadau wote ambao wameweza kuisaidia NUSRA ikawa shule nzuri yenye sifa na inayotambulika ndani na nje ya Mafia. Pia niwashukuru wanafunzi. Nyie ndio material yetu, yani ndio malighafi yetu. Tunaingiza, inachakatwa, alafu leo ndo tunajadili mashine yetu imetoa nini. Imetoa watoto wenye sifa, wenye nidhamu, wenye adabu, wenye akili, lakini pia wanaoheshimika. Wametusaidia kufafanua vizuri wazazi wawakilishi walipoenda huko. Hampokei kama mwalimu mkungwe, wamekupokea kama NUSRA. Yaani wanamfahamu kama NUSRA. Alafu utasema wewe ndo mzazi wa huyu, lakini saa nyingine unaweza kutumwa wewe ndo umetumwa na shule, kumbe ni mzazi. Lakini sifa ile ni product ya kazi nzuri iliyofanyika na NUSRA. Walimu walianza kushughulika na wanafunzi chini ya uongozi imara wa bodi na mkurugenzi wa shule, lakini na Islamic Foundation. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kwamba NUSRA ipo na inaendelea kukua. Na inaendelea kukua positive, yani kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo tuwashukuru makundi yote hayo kwamba wameweza kujitambua na wakafanya kila ambalo linawezekana kuifanya NUSRA ikawa na lengo, ile vision, dira iliyokuwa imekusudiwa inatekelezeka. Jambo mlilolifanya leo, toka nimekuja Mafia halijawahi kufanywa. Mmefanya kitu kikubwa sana mbele ya Allah, na hiyo ni ibada. Kwenda kuwaona wagonjwa ambao hawezi kunyanyuka kwa sababu ya mtihani waliokuwa nao, kuona umati huu kwanza wanafarijika, na naamini walitoa dua na shukrani sana. Mimi kwa imani yangu zile dua zinapokelewa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, wala hazihojiwi kwa ajili ya NUSRA. Lakini pia na wafungwa, kitendo hiki kwa kweli ni kikubwa sana. Ndio sababu nikasema mmenipunja mahali hizi thawabu na mimi nimekosa za upande huo kule mwanzoni. Ni jambo la kupongezwa sana mlilolifanya kwenda kuwaona ndugu zetu waliopata mtihani ule. Kumbuka kuna wengine wako magereza walishindwa tu kujitetea au haki haikutendeka sawa sawa, wakajikuta amefungwa. Lakini sisi kama NUSRA tukienda, tunaenda kuwarudishia matumaini, tunaenda kuwafariji. Jambo hili Mwenyezi Mungu awabariki sana. Haijawahi kufanywa na taasisi nyingine. Hata sisi pale kwenye ofisi ya mkurugenzi hatujawahi kufanya hicho kitu. Ningesema CRDB, lakini wao ndo kwanza wanakuja. Nafikiri sasa watakuwa wameiga jambo moja muhimu sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa tukio mliolifanya kuanzia asubuhi.
Kwa kweli ile Mwenyezi Mungu pekee ndo atawalipa, na mliendeleze, sababu kule ndio mtapata thawabu na dua na kuiombea shule kwamba Nusra muendelee kuwepo na mfanye vizuri. Naweza mkaliona ilikuwa ni jambo dogo, lakini lina ukubwa kupita maelezo. Lakini jingine niombe niwashukuru jamii yote ya Nusra kwa kusimamia nidhamu. Na nidhamu hii inatokana na kwamba shule ya Nusra iko chini ya Islamic Foundation, kwa hiyo inaendeshwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Hapo tu tayari tunaanza kujenga kizazi chenye nidhamu. Mtu asikudanganye, nidhamu inapatikana kwenye vitabu vya dini na kwenye kuifuata dini sawa sawa. Na ukishakuwa na nidhamu kwa Mwenyezi Mungu, huko kwingine kote kunaenda, kwa sababu utapewa maelekezo, fanye hivi, utafanya. Utapewa utaratibu ni hivi, ufanye hivi.
2022 inakuwa ni nini? Historia. 23 liwe chagizo kwetu sote, wazazi, walezi mbalimbali, kwa sababu walimu na wanafunzi wenyewe, bila kuacha wadau mbalimbali na wasimamizi wakuu wa elimu. Na maendeleo thabiti ya elimu lazima yatokee endapo kutakuwa kuna muunganiko thabiti wa wadau wote. Tukizungumzia shule, walimu, wafanyakazi wote, wanafunzi, wasimamizi wa elimu wote na wazazi. Tukiwa tuna muunganiko wote vizuri hapo, matokeo chanya tutayaona. Kama kuna sintofahamu popote, mtoto wangu hajafika shule, basi imepita hiyo. Hamna muunganiko thabiti wa shule na mzazi, ina maana tayari hapo jambo limetokea. Hamna muunganiko thabiti labda wa uongozi wa shule au wamiliki wa shule na walimu. Mwalimu anaenda shule akiwa amekata tamaa, anaenda tu ili mradi aende, asubiri tu siku ipite. Hilo linakuwa tayari tatizo. Kwa hiyo tukipata muunganiko thabiti wa wadau wote, ina maana ndipo tunapopata matokeo thabiti katika shule zetu. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya taasisi yangu CRDB Bank PLC nitoe shukrani za dhati kwa uongozi na wadau wote walioweza kulifanikisha hili katika shule yetu ya Nusra. Hili ni deni. Uongozi mjue kabisa hili mmetengeneza deni. Mzazi kasema vizuri sana pale. Tatizo sio kupata. Tatizo je, tutaendeleza? Ikirudi mwakani 264 ikarudi 263, tunauliza tunaenda mbele au tunarudi nyuma? Kwa hiyo ile mikakati tulionayo tulioifanya mwaka jana tuiboreshe kidogo, tuhakikishe kwamba kwa mwaka huu sasa tunatoka 264 kwenda zaidi. Hiyo yote inawezekana endapo tutasimama thabiti kwa ushirikiano thabiti wadau wote, na pia kwa kuwaangalia walezi wetu, walimu na wafanyakazi wengine katika utekelezaji wa majukumu yao, kuwawekea mazingira sahihi, mazingira rafiki, na pia wanafunzi kuhakikisha kwamba hamtuangushi. Maana inawezekana mwalimu akafanya kila liwezekanalo, lakini wanafunzi wakawa wana michezo mingi. Kwa hiyo ni waase wanafunzi, walimu mmeona, na wadau wengine, wazazi wetu wote wamejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Niwape pia pongezi wazazi ambao watoto wao waliwasimamia na kuweza kufikia hatua walioifikia wale wa mwaka jana ambao wazazi wawili wameletwa hapa. Lakini pia niwashukuru walimu kwa ushirikiano wao na nguvu zao walizoziweka kwa watoto waliomaliza darasa la 7 mwaka jana na kufikia kiwango cha ufaulu uliofikiwa. Nawaomba tuendelee na ushirikiano huo na nguvu hizo ili tuweze kuinusuru Nusra yetu, ili tuweze kufika malengo tunayokusudia, taaluma bora, lakini pia Tuweze kuimarisha NUSRA yetu.
Kuu kutoka kwa muasisi wa taifa hili, lakini pia rais wa kwanza wa nchi yetu Tanzania, na si mwingine bali ni hayati Julius Kambarage Nyerere. Katika moja ya kitabu chake ambacho kinajulikana kwa jina la Socialism and Self-Reliance alichoandika mwaka 1970, mwaka 1967, alikuwa amehusia mambo makubwa matatu. Moja, alihusia kwamba miongoni mwa maadui wakubwa katika jamii yoyote kuna njaa ama kuna umaskini, lakini pia kuna ujinga. Lakini mwisho akaja kumalizia kwamba kuna swala zima la tunasema umaskini, ujinga pamoja na maradhi. Lakini nyenzo kuu ya kupambana na changamoto hizi zote ambazo amezihusia katika kile kitabu ama pia katika mkutano mmoja ambao ulifanyika pale Arusha ukijulikana kama Arusha Declaration, akasema kwamba kama mtapata elimu basi hizi changamoto zote mtaweza kukabiliana nazo, mtaweza kupambana na maradhi, mtaweza kupambana na umaskini, lakini pia mtaweza kuepukana na ujinga. Kwa hiyo na mimi nazidi kuwahusia tuendelee kupambana kuitafuta elimu ili mwisho wa siku tuweze kukabiliana na changamoto mbalimbali, ikiwepo hizi changamoto kuu ambazo zimetajwa, ambao tunasema katika ulimwengu wote tunakabiliwa na changamoto hizi na ndizo ambazo tunapambana nazo kila kukicha, na katika kila tunachokifanya basi dhamira kuu kuweza kuepukana na haya matatizo makuu matatu: ignorance, poverty and disease.
Kiupande wangu nitangulize shukrani kubwa sana kwa uongozi kwa hafla hii walioifanya. Kwanza kupita sehemu kama hospitali kutembelea wagonjwa, kiukweli ni faraja kubwa sana kwa wagonjwa, na pia ni jambo moja zuri sana kurudisha fadhila kwa jamii. Ukiangalia miongoni mwa wagonjwa unaweza kukuta ni wazazi ambao wanaleta watoto wao shuleni. Pia hafla ya kwenda kuangalia wafungwa magereza pale pia ni jambo zuri na ni faraja kubwa sana kwa wafungwa, sababu sio wote waliokuwepo pale ni kwamba wamefanya makosa, wengine wanaweza kuta wameshindwa tu kujitetea. Pia kwa upande wangu niupongeze uongozi kwa jambo hili, kwa sababu ni jambo zuri sana hasa kwa upande wetu sisi wafanyakazi, kwa sababu ukiona kama vile mtu amepewa zawadi, kwa hiyo ni motisha kubwa sana kwa yule ambaye hajitumi kufanya kazi zaidi na zaidi, ili mradi na yeye awe miongoni mwa waliofanya vizuri apate zawadi pia. Nitoe pongezi kubwa sana kwa uongozi kwa hili.
Nawashukuru sana kwa kweli, nawashukuru kwa kuiandaa hafla hii, maana inashawishi na kuhamasisha walimu na wafanyakazi wengine ili waweze kufanya kazi kwa bidii. Maana kama unakuwa unapata angalau zawadi na kufanya uongeze bidii, kwa sababu unajua kabisa kuna mtu anakujali, anakuangalia. Shauri tu nao pia waongeze juhudi, tufanye kazi kwa timu hivyo, wajitahidi sana, tuwe pamoja, kwa sababu mtu mmoja huwezi kufanya kazi peke yako. Sasa tukifanya kazi wote tunakuwa tunafanya vizuri zaidi. Na hata hizi hapa ukiangalia mwaka jana kuna watoto tu angalau wawili ndio wamepata A zote, lakini tungeweza kupata zote zile, yani watoto wote wakiweza kupata A, hilo linawezekana. Hakuna mtoto ambaye hakuwa na uwezo huo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeshangaa kuona kwamba watoto wawili tu wamepata A zote. Nilikuwa na ushauri wa wazazi hapo. Wazazi wanaonekana kama vile wanakasirika sometimes watoto kuwachapa, huwa hatupendi kuchapa watoto hivi hivi, lakini tunafanya hivyo ili mradi malengo yatimie. Kuna wakati mtoto ana delay, inabidi umweke sawa kidogo. Kwa hiyo wazazi tusiwachukulie walimu kama vile wanawakatili watoto. Hakuna mwalimu ambaye huwa hampendi mtoto au labda anakuwa anapenda tu kuchapa chapa watoto. Hapana, mimi nawapenda sana watoto, kuna wenyewe wanajua. Lakini kuna wakati unafika lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo wasituchukulie walimu kama vile tunawakatili watoto wao.